Kama unayo Biblia yako, tutasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 7. Tutasoma wote kwa pamoja kile kifungu cha 39. Tusome wote, tutamke wote maneno haya. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Naomba turudie mara ya pili. Na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tuombe. Baba, tuko mbele za uso wako asubuhi hii. Ni wewe uliye wa kushangaza na ndi wewe umetuleta mahali hapa pamoja na wote watakaokuwa wanasikiliza jioni hii ya leo. Nakusihi kwa kuwa kwa kupenda kwako mwenyewe ulituhudhurikia wewe mwenyewe na kumleta baba yako hata tukamfahamu katika kusudi lile ulilopenda. Naomba ushirika wako katika nyoyo zetu. Sema na akina baba mahali popote wanaposikiliza neno hili, na akina mama na vijana na mabinti wetu na watoto. Bwana, ubarikiwe kwa saa hii, kwa maana neno lako linainuliwa ndani ya nyoyo zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wako. Wote tuseme amen. Na tukae. Tupo katika somo la kitabu cha Ufunuo. Hata kama wewe hujui kusoma Biblia, usiseme kwamba mimi kwani nitaelewa. Bwana Mungu hakututuma kuhubiri Biblia. Biblia imetokea nyakati sio za zamani sana. Biblia imeanza kutokea nyakati za Agano Jipya, ndio imeandikwa, sio nyakati ndefu sana. Na huko nyuma kulikuwepo na mambo, vitu vilikuwa vinaitwa gombo lililokuwa linakunjuliwa au kugunjwa gunjwa. Na makanisa mengine yale yaliyoanza zamani, kitabu cha Biblia kilipokuwa kimeandikwa na wale, twamshukuru Mungu ambaye kweli hili neno limewekwa pamoja hata tukalipata sisi katika nyakati zetu. Ni ajabu sana. Na lakini pia sio kwamba tu wakati lilipoandikwa hili neno likafanyika Biblia, isipokuwa pia hata wakati ule makanisa mengine yalifunga Biblia na mnyororo hapa madhabahuni, ilifungwa kwa mnyororo, haikuruhusiwa mtu yeyote kukusoma. Ulikuwa ni ujanja sana wa shetani, akalifunga neno la Mungu kwa mnyororo ili kusudi mtu yeyote asilielewe, na ikawa mtu yeyote atakayelielewa tu ni wale viongozi. Kumbe hili ni neno la Mungu kwa watu wote. Basi tumshukuru Mungu kwa wakati huu ambapo Bwana ameturuhusu kuyasikia mambo yake ya historia kwako kwa mambo yake duniani, na mistari mingi wakati Roho anaposema nasi inainuka ndani ya mioyo yetu kutusaidia kufahamu ile kweli. Basi kama nilivyosema ya kwamba tupo katika kitabu cha Ufunuo, na narudia tena, mimi si mpenzi wa kufundisha kitabu cha Ufunuo na mimi si mwalimu wa kitabu cha Ufunuo. Nitakuwa narudia sana neno hili upate kuelewa. Na hii ni kwa sababu kitabu cha Ufunuo kina walimu wengi na ambao mimi siwezi kabisa kumachi nao, kutembea nao katika ufahamu wao. Sasa mimi sikifundishi kitabu cha Ufunuo kama mwalimu wa kitabu, lakini sikufahamu ya kwamba kitabu hiki, yale maneno aliyoyasema Yohana, heri akisomaye kitabu hiki na kuyasikia maneno yaliyopo. Maana yake amebarikiwa. Ndio maana ya neno amebarikiwa asomaye ama asikiae. Na hii sio jambo la kufundisha, ni jambo la kusikia kitabu hiki kina nini ndani. Na kama nilivyowaambia, na leo tunaendelea na yale maneno ya awali ambayo nitaendelea nayo, lakini napenda nikukumbushe basi ya kwamba tunaendelea vipi na tuko upande gani. Tunaendelea hivi. Kitabu cha Ufunuo kimegawanyika katika sehemu tatu, ambapo niliwaambia Jumapili iliyopita kuna yale mambo ambayo Yohana aliyaona na kuna mambo ambayo Yohana aliambiwa yalikuwapo na baadaye mambo yatakayokuwapo baada ya hayo. Sasa haya mambo ni makubwa na ya kushangaza. Nilisema nikasema kwamba tumefungwa sana na maelezo ya kutoka Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Yuda mpaka alipofika pale Golgotha au mpaka pale kaburini alipoondoka akapaa. Na inaonekana kwamba twafikiria kwamba alikokwenda wakati huu hatuna haja ya kuelewa au hatufahamu anafanya nini. Wanafahamu tunamgoja arudi mara ya pili. Lakini sikiliza ndugu, kama hutaelewa Yesu alipoondoka hapa duniani akapaa kwa baba yake, alitendwa nini? Alifanywa nini? Kitu gani kimefanyika? Na mpaka sasa kuna jambo gani linaloendelea? Imani yako itakuwa dhaifu kwa sehemu fulani, kwa sababu kama utakomea pale Calvary, Yesu anapigwa, Yesu anatukanwa, Yesu anadharauliwa, imani yako itakuwa dhaifu sana. Imani yako itakuwa dhaifu sana. Bali utakapotaka kuamini uwezo wake, hutaipata nafasi ya jinsi hiyo. Kwa sababu hiyo basi, unahitaji na ni haki yako uelewe ya kwamba kuna nini lililofanyika wakati Yesu alipokwenda mbinguni, na ni hamu ya Bwana wetu Yesu wewe uelewe. Kuna maandiko nimesoma katika Yohana mlango wa 7, sitaki kurudia kwenye Biblia yako, nisikilize. Tumesoma ya kwamba Yesu alizungumza akasema, wale watakaomwamini, katika kile kifungu cha 38, mito ya maji yaliyo hai yatabubujika yanamtokea ndani yake yakibukia uzima wa milele. Ni mstari wa 38. Na mstari wa 39 anasema, alilisema neno hilo kwa habari ya Roho ambaye atakuja baadaye, kwa sababu akatoa ni kwa nini Roho alikuwa hajaja. Akasema Roho wa Mungu alikuwa hajaja duniani kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sikia sana neno hilo, Bwana alikuwa hajatukuzwa. Na hii ndio nataka tuangalie kule kutukuzwa kwake. Na alisema sana pale alipokuwa na wanafunzi wake, akawaambia kubaki kwangu hapa hakutafaa. Kama Bwana Yesu hakupaa kwa baba yake na angelibaki duniani, tangazo kutoka mbinguni la kushindwa kwake lingetangazwa. Na kitu ambacho kinakufanya ya kwamba Bwana Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa baba yake ni kule kupewa Roho wa Mungu amtumie na awapelekee wanao ndugu zake wana wa Mungu waliokombolewa. Haleluya! Kuna watu ambao wanataka kuwa Kristo bila kupokea Roho wa Mungu, na washangaa pia watakuwa na dini nzuri, lakini kile Yesu alichokuwa anakupigania, alikuwa anatamani wewe uungu wa baba yake uje kwako, na huo ndio Kristo. Mtu ambaye hana uungu ndani yake si Kristo. Hata kama ya kwamba umeacha ulevi, umeacha uongo, umeacha nini. Wako hata ndugu zetu wa Kiislamu hawasemi uongo, wanajitahidi kabisa kumcha Mungu, kufanya yote yale katika sheria. Wengine wanajitahidi sana hata kuliko sisi, lakini nisikie nikwambie, ambaye roho wa uungu hayuko ndani yake, huyo sio wake. Tusome katika mlango wa 8 kitabu cha Warumi, katika kile kifungu cha 9, tusome wote kifungu cha 9. Lakini ikiwa roho wa Mungu Anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Haya, lakini mtu awaye yote, rudia tena, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, huyo si wake. Sio kadanganyika, wewe si mtu wa Yesu au mtu wa Mungu kama Roho wake Mungu hakai ndani yako. Maana kitu ambacho kinafanya watu kuwa watu wake ni Roho wake, ni Roho wa Mungu ndiye anafanya watu wanakuwa watu wa Mungu. Waweza kuwa watu wa Mungu kwa sheria, kwa kushika sheria. Watu wengi wanashika sheria za Mungu, lakini haimfanyi mtu kuwa mtu wa uunguni. Hakuna sheria ya Musa ambayo Musa alimpa ikamfanya Mwisraeli akawa mtu wa uunguni. Walikuwa watu wake, watumishi wake, lakini hawakufanyika watu wa uunguni. Na ndio maana Yesu alikuja kuwafanya watu kuwa wana wa Mungu, ama watu wawe wana wa uunguni kwa njia ya Roho wa uungu kuwa ndani yao. Haleluya! Na wewe kama Roho wa uungu hayuko ndani yako, basi wewe sio mali yake, wala hakuelewi, hakujui, usasa na mataifa. Sasa basi, ili Roho wa uungu akae ndani yetu, ilibidi Yesu ashinde, ilibidi Yesu apae. Baada ya kumaliza majaribu na ushindi wa Kalvari, kutoka alipoanza kuzaliwa mpaka aliposhinda, ndipo alipokwenda kwenye kiti cha enzi, na kitu kilichofanyika pale, alikwenda kutukuka, alikwezwa, aliadhimishwa mno, akapewa heshima kubwa na akakabidhiwa mambo makubwa ambayo ndio yamo katika kitabu cha Yohana. Na mambo haya hayana budi mwanadamu kuyaelewa, kuyafahamu. Na kitabu cha Yohana kinazungumza mambo matatu: mambo yaliyopo, mambo aliyoyaona na mambo yatakayokuwa baada ya hapo. Sasa Biblia, sasa tutakuwa tunaangalia yale Yohana aliyoyaona, mambo aliyoyaona Yohana. Kuna mambo ambayo Yohana aliyaona, ambayo Bwana alimwambia mambo matatu nitakupa. Kwanza, haya uliyoyaona, na haya yaliyopo, na haya yatakuwa baada ya haya. Hiyo ndio inajumuisha kitabu chote cha Ufunuo wa Yohana. Sasa tutaangalia yale aliyoyaona Yohana, na kama kuna mambo ambayo Yohana aliona, wewe nao wataka uyaone pia. Maana Yohana hakupewa bila sisi, alipewa mambo ambayo na sisi tuyaone, tuyaelewe. Ni mambo yetu, sio mambo ya walimu wakubwa, ni mambo ya waamini awaye yote kuyafahamu mambo ambayo Yohana aliyaona. Na ndio maana makanisa yalipelekewa wayafahamu mambo ambayo Mungu amepeleka. Lakini cha kwanza ambacho tunajifunza hapa tangu nianze kuhubiri neno la Ufunuo wa Yohana ni kile ambacho Yohana aliona. Aliona nini? Aliona Bwana Yesu akitukuzwa. Na hiyo ndio jambo ambalo tutalizungumza mpaka ulielewe. Kama hutamwona Yesu Kristo alivyo mtukufu, basi utamchanganya Bwana Yesu na viumbe vingine, kama vile alivyowauliza mitume wake, ninyi mwamnisema mimi kuwa nani? Wengine wakatoa tafsiri nyingi tu, na unaweza kutoa tafsiri nyingi tu, na kwa sababu hujamfahamu. Sasa basi, Jumapili iliyopita tulimweleza jinsi alivyokuwa anatawazwa. Leo hatutakuwa katika kutawazwa kwake, tutakuwa katika kupakwa kwake, kupakwa kwake mafuta. Nisikilize, hii njia ya Mungu kupaka watu wake mafuta ni njia ya tangu milele. Naomba weke masikio yako vizuri kabisa. Si jambo geni, sio jambo jipya. Neno Mungu kupaka watu mafuta, na unahitaji kabisa kabisa uelewe, kwa sababu inakupasa wewe mwenyewe upakwe mafuta na Mungu. Na kama hutapakwa mafuta, utakuwa na Ukristo wa nguvu zako mwenyewe, utakuwa unaendesha Kikristo kwa njia za akili zako, utakuwa unaongoza moyo wako kwa mapito yale ambayo unayafahamu wewe mwenyewe. Lakini kama Bwana atakupaka mafuta, kama alivyompaka Daudi, kama alivyompaka Samson, kama alivyompaka watu wengine wa zamani, na kama alivyompaka mwanaye, basi wewe ni mmojawapo wa washindi. Haleluya!
Tumeona kwamba kuna kutukuzwa. Biblia inasema hapa Bwana Yesu alikuwa hajatukuzwa, alikuwa duniani. Maana yake alikuwa hajapakwa mafuta. Sasa kupakwa mafuta kwa Bwana Yesu sio kwa mara ya kwanza alipopakwa pale mbinguni. Kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni kitu kipya ambacho Yesu alikuwa anakiandaa, na akishamaliza, akishashinda, aende kwenye upako mwingine. Nisikilize sana. Naomba kila mmoja nisikilize. Na kama una hamu ya jambo hilo, nakushangaa. Kwa sababu upako, Mungu hatoe upako mara moja tu. Katika makusudi ambayo Mungu amekuweka duniani, akaendelea kukupaka mafuta baada ya kumaliza jambo la kwanza, jambo la pili ambalo lipo utapakwa tena. Maana yake utawezeshwa kwa sababu ya mambo mengine yaliyo mbele yako. Mwana wake Yesu alipakwa mafuta mara ya kwanza. Nisikilize sana, alipotumwa na baba yake. Na mara nyingi sana kitu kinachofurahi sana mimi ni kwamba Mungu hupaka watu mafuta hadharani. Hiyo ndio kinachoshangaa sana. Kila mara alipompaka mwanaye, sifahamu huko nyuma huko. Nafikiri Biblia inasema kwamba Ayubu aliulizwa swali. Akaambia Ayubu aliulizwa swali la Mungu, ulikuwa wapi wewe? Sikiliza. Nafikiri hapo ni wakati mwanaye anatukuzwa tena. Ulikuwa wapi Ayubu wakati nilipofanya haya na haya na haya, nyota na mwezi na nini na bahari, ulikuwa wapi? Niambie ili nikueleze. Maana baada ya hayo malaika waliimba. Ninasoma pale, malaika waliimba. Waliimba nini? Waliimba wakati Yesu Kristo akimaliza kazi ya kuumba viumbe, ulimwengu na nyota na kila kitu. Alipomaliza akamgeuzia baba yake haya aliyofanya baba yake, akamtukuza na malaika wakaimba. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa baba yako wa mbinguni. Wewe umeitiwa mambo makubwa. Kuna wengine wanaona Ukristo ni kitu cha kusumbua. Ukristo ni pesa pesa. Wanafikiri cheo vya hapa duniani vinaweza vikalinganishwa na cheo cha Mkristo. Sasa mimi sina neno. Nitakufundisha kama utaelewa, Mungu wako anajua, Bwana Mungu wake. Sasa sikiliza, alipokuja duniani pia katika miaka yake 30 alipokaa pale Nazareth. Mwaka jana niliwafundisha kweli kweli jinsi Yesu Kristo alivyokuwa kule Nazareth akiteseka, akiwa mseremala. Mama yake akifa njaa, baba yake alikufa mapema, akabaki yeye ndiye mtoto wa kwanza nyumbani wa kulisha, wa kuwalisha ndugu zake wengine wale watoto wa Yusufu. Akafanya kazi ya baba yake, kazi ya useremala, akawa anafanya kazi ya kuchonga mbao. Alijulikana sana. Soma katika kitabu cha Marko. Alipoanza kutoa pepo na kuponya wagonjwa, walisema huyu si ndiye yule seremala? Ni mtu aliyefanyika kabisa kwa miaka 30 akifanya kazi ya seremala, akifanya kazi ajipatie chakula, hakufanya muujiza apate chakula. Wako watu wanatumia nguvu za Mungu kwa sababu wanataka kuwa wavivu, hawataka kufanya kazi kama wengine, wanakaa hapo wangojee muujiza. Hakuna muujiza. Yesu hakula chakula kwa muujiza, alifanya kazi. Soma, miaka 30 alifanya kazi, na shetani alipigana naye, akamnyima biashara yake, akamzuia biashara yake. Kweli kabisa. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Waebrania 4 alijaribiwa katika mambo yote, ni pamoja na biashara kutokufanyika, biashara ambao kataa kununuliwa, ni pamoja na kupuuzwa, ni pamoja na kupata shida, ni pamoja na kula njaa, kufa njaa. Hakuna kwa wachawi kupata kupiga ramli, hakuna kwa wapunga pepo wamwambie kwa nini, hakuna kukamata mashetani na majini. Alijikabidhi kwa Mungu wake. Haleluya! Nakupa andiko, soma katika mlango ule wa 5 wa kitabu cha Waebrania. Tusome wote. Mlango wa 5 kifungu cha 7, tusome wote. Yeye siku hizo za mwili wake, alipokuwa amevaa mwili kama wewe na mimi. Turudie tena. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii Mateso yaliyompata, na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Sikilizeni Wakristo, msidanganywe na watu wana mafunuo ambao ni yana nguvu za yana roho wabaya ndani. Njia ya Yesu ya miaka 30 inazungumzwa vizuri sana hapa. Alikuwa anangojea siku moja Baba atanikumbuka, atanitoa. Muda wa miaka 30 choma mbao, kauza. Mara nyingine hawakununua mbao zake. Hii ni kweli. Ndio maana kitabu cha Ibrania pia tunasema alijaribiwa na kila kitu, na akawa mtii, akawa mtiifu, akavumilia, akaamua apate hasara kulikoni amwache baba yake. Baada ya miaka 30. Nisikiliza sana. Ndio tunaona upako wa kwanza, kupakwa kwake kwa kwanza hapa duniani, sio kwa kwanza tangu umilele wake. Tunapoelewa alikopakwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya makazi aliyowahudumia wanadamu. Baada ya miaka 30 ndipo akaondoka akaenda Jordan. Alipofika pale Jordan akuta Yohana anabatiza, ndipo naye akamuomba Yohana ambatize. Yohana alijua kwamba huyo hana kosa, hana dhambi ya kutubu. Akamuuliza, nikubatize nini Yesu? Mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Akamwambia hapana, timiza maandiko yote. Leo ni siku yangu ya kupakwa mafuta niwe mhudumu. Leo ndio siku napakwa mafuta na baba yangu ameniongoza nije hapa nianze kupewa mamlaka ya kuhubiri Injili na kuwaleta watu kwa baba yangu. Haleluya! Ndipo alipotoka kwenye maji, Biblia inasema kwamba mbingu zikafunguka, tangazo likatokea, huyu ameshinda. Haleluya! Najua ameshinda ni ushindi wa miaka 30. Hakumdanganya mtu, hakusema uongo, hakutamani mwanamke wa mtu, hakutamani kuondoa mtu, hakuiba kitu cha mtu, hakunyang'anya kitu cha mtu. Mashetani yakaandamana naye, yakamwangalia, ni usiku, ni mchana, ni saa ngapi, yakaona ya kwamba hawezekani, huyu yuko tayari kufa kuliko adanganye, kuliko aseme uongo. Wakamwacha. Baba yake akasema ni mwanangu nayependeza naye. Ndio hapo kiwiliwili cha roho, watu wakaona mwangaza, ndege anashuka akashuka juu yake, upako, akavikwa nguvu za Injili, nguvu za kusema na watu, nguvu za kugeuza mioyo ya watu, nguvu za kuponya wagonjwa. Kwa muda wa miaka 3 na nusu alitumia ule upako aliopewa, lakini ilikuwa bado anangojea jambo jingine. Bado roho wa uumbaji, roho aliyokuwa nayo wakati alipoumba dunia alikuwa hajapelekwa, kwa sababu bado hajatukuzwa, bado hajatukuzwa kwa habari ya kukomboa ulimwengu. Alipomaliza mambo ya kukomboa ulimwengu pale Calvary, na baada ya kuuawa, baada ya kufufuka, akapaa kwa baba yake. Alipopaa ndipo baba yake aliposimama na kuanza kumtenda tena maajabu ambayo ndio haya tuko nayo leo. Maana kule kutukuzwa kwake ama kupakwa kwake sio kwa ajili yake, ni wakati Mungu anaukumbuka uzao wa wanadamu, aukomboe, auinue mbele zake, aupe nguvu na mamlaka, aupe utawala juu ya viumbe kwa kule kumpaka mwanaye kwa sura ya mwanadamu. Haleluya! Nasema haleluya! Piga makofi kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.